ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام, katika darsa ya ufunguzi ya wiki jana, baada ya kufungua silsila ya majlis hizi za hadith, tulianza kuelezea mlango nambari 42 katika kitabu cha RIYAD AL-SALIHEEN, ambayo chini yake inaanza na hadith nambari 341. Mlango huu anwani yake kama alivyoweka Imam Nawawi rahimahullah, babu birri asdiqai al-abi wal um wal aqaribi wa zawja wa sa'iri man yundabu ikramu. Mlango wa kuwafanyia wema waliokuwa marafiki au marafiki wa baba na mama, pamoja na wale walio karibu nao, pamoja na walio karibu au marafiki wa mke, kadhalika marafiki wa walio karibu na Muislamu. Wasairu man yundabu ikramu, na kila yule ambaye ni imehimizwa katika sheria katika Uislamu kuwakirimu na kuwafanyia ihsan, kando na baba au kando na wazazi wawili, kando na walio karibu nasi, kando na mke, kadhalika kila ambaye tumehimizwa na Uislamu kuwafanyia ikram na kuwafanyia ihsan. Na wanaingia katika kalima hii au katika tamko hili ambalo amelichagua An-Nawawi rahimahullah, wanaingia chini yake wanazuoni na mashekhe min ahli as-sunnati wal jamaa ala as-sirat al-mustaqim wa ala minhaj as-salaf as-salih, wote wanaingia katika tamko hili, maana hawa wote wanastahiki kukirimiwa na kufanyiwa ihsan. Tukataja katika darsa hiyo ya kwanza sehemu ya kwanza ya anwani hii kutolea dalili ile kwamba Muislamu atakiwa kuwakirimu marafiki wa wazazi wawili, bimaana kwamba birrul walidain haimaliziki kwa wale wazee wawili peke yake. Hata kama washaondoka duniani, birrul walidain bado inaendelea. Kuwafanyia wema wazazi wawili bado inaendelea hata ukiwa wameondoka duniani. Miongoni mwa kuwafanyia wema wazazi wawili, baba na mama, ni kuwafanyia wema marafiki yao, marafiki zao, wale waliokuwa masahibu zao, waliokuwa karibu nao, waliokuwa wakifanya nao kazi pamoja, waliokuwa wakiishi nao kwa wema na vizuri. Ikiwa baba na mama ashaondoka duniani na hawa marafiki bado wako hai, basi ile heshima na ikram utakaowapa unawapa kama alivyowapa mzee wako kabla hajaondoka duniani, au kabla hajampa kama alivyokuwa akimpa mamako kabla hajaondoka duniani. Ndio makusudio ya mlango huu ambao ameweka Imam An-Nawawi rahimahullah. Kwa hivyo chini ya sehemu hii ya kwanza tukatolea ushahidi kupitia kwa kisa kilichomtokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kupitia kwa kisa hichi Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma akasimulia hadithi ambayo ameisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna abarra albir an yasila ar-rajulu wudda abi, katika wema ulio wa juu kabisa wa Muislamu kumfanyia mzazi wake ni kumfanyia wema na kumfanyia ihsan na ikram yule aliyokuwa rafiki ya babake. Na katika tamko hili kadhalika yuingia mama vile vile, na maneno haya tumekwisha kuyafafanua katika darsa iliyopita. Leo bimashiati llahi ta'ala tunasongea mbele. Hadithi inayofuata ni hadithi nambari 344 ambayo ni sawia na hadithi ya 4 katika mlango huu. Utaona katika wale walio na nuskha hizi ambazo tumeziganyiza kuna tarakimu mbili. Tarakimu ya kwanza utaona nambari 4 au 3 au 2, alafu kuna namba ambayo inakuja mbele tarakimu kama 300 na hii tarakimu ya kwanza maana yake ni tarakimu ya hadith chini ya ule mlango, na ile tarakimu ya pili ambayo ni kubwa 300 na hii ni tarakimu ya hadith kuanzia mwanzo wa kitabu cha RIYAD AL-SALIHEEN. Kwa hivyo kuanzia mwanzo wa RIYAD AL-SALIHEEN mpaka hapa, hizi ni hadithi 344.
Na chini ya huu mlango ni hadithi ya 4. Kwa hivyo tunasoma insha Allah taala hadithi hii ya 4 ambayo ni hadithi Aisha pamoja na riwaya zote ambazo amezitaja An-Nawawi rahimahu Allah taala. Na hadithi hii sasa yuaitaja An-Nawawi ili kutolea ushahidi sehemu ya pili ya anwani yake aliyoiweka. Sehemu ya kwanza ya anwani ni kuwakirimu na kuwafanyia ihsan waliokuwa marafiki wa baba na mama pamoja na wale walio karibu wanaingia hapo. Sehemu ya pili ni kuwakirimu na kuwafanyia ihsan waliokuwa karibu na mke, waliokuwa karibu na mke. Sasa hii ndio sehemu ambayo tutaitolea ushahidi katika hadithi hii tutakayoisoma insha Allah taala. Naam, Tariq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم زدنا علما وعملا وفقها في الدين، واغفر لنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب فضل بر أصدقاء الأب والأم والأقارب والزوجة وسائر من يندب إكرامه. عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنها، وما رأيتها قط، ولكن كان يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، فربما قلت له: كأن لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة، فيقول: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. متفق عليه. وفي رواية: وإن كان ليذبح الشاة فيهدي في خلائلها منها ما يسعهن. وفي رواية: كان إذا ذبح الشاة يقول: أرسلوا بها إلى أصدقاء خديجة. وفي رواية قالت: استأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعرف استئذان خديجة فارتاح لذلك فقال: اللهم هالة بنت خويلد. قولها فارتاح هو بالحاء، وفي الجمع بين الصحيحين للحميدي فارتاع بالعين، ومعناه اهتم به.
Naam. Kama tulivyotangulia kusema kwamba hadithi hii ya Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin ametuwekea An-Nawawi rahimahullah ili kutolea ushahidi kwamba Muislamu atakiwa kuwafanyia wema kadhalika na kuwakirimu waliokuwa marafiki na waliokuwa karibu na mke. Hata ikiwa mke yule ashaondoka duniani, bado wale waliokuwa marafiki zake Muislamu aendelea kuwakirimu na kuwafanyia ihsan. Wale waliokuwa karibu na mke kadhalika Muislamu aendelea kuwakirimu na kuwafanyia ihsan. Ma dalil ala dhalik? Dalili ya haya tuliyosema ni hii hadithi ambayo tumesoma. Asema an Aisha qalat radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha asema, ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam ma ghirtu ala Khadija. Ma ya kwanza ni ma nafia, sijawahi kufanya ghera juu ya wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallama ma ghirtu ala Khadija. Ma ya pili si nafia, ma bimaana ha ايش مثل لا ما ثانية ايش imma masdariya au bimaana alladhi mawsula, kama vile ambavyo nimefanya ghera juu ya Khadija radhiallahu anha. Narudia, sijawahi kufanya ghera, yani kuwa na ghera kama vile nilivyokuwa na ghera juu ya Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa wakeze mtume wote nilikuwa na ghaira, lakini Khadija huyu radhiallahu anha ndiye ambaye nilikuwa naye ghaira kubwa zaidi. Yani ghaira yangu ile ghaira ya wanawake, mke juu ya mke mwenziwe, kuna ghaira baina nisa kama tunavyofahamu katika maumbile. Sasa ghaira yake juu ya Khadija ilikuwa kubwa zaidi kushinda wake wengine wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kuna kina Hafsa, kulikuwa kuna kina Ummu Habiba, Ramla, kulikuwa kuna kina Zainab na wengineo, lakini ghaira ya Aisha radhiallahu anha juu ya Khadija ilikuwa kubwa zaidi kushinda hawa wote. Tumefahamiana hii jumla. Aeleza kusema wama raaituha qat, wala sikuwahi kumuona kabisa. Na hii ru'ya aliyokusudia Khadija Aisha radhiallahu anha inaitwa katika lugha ru'yatu idrak. Ru'yatu idrak hakumaanisha kwamba hakuwahi kumuona kwa macho hivi, la, amaanisha hakuwahi kumuona kwa maana kwamba kuweza kuishi naye, kukaa naye na kufahamu kwamba huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakumaanisha kuweza kumuona kama tutakavyobainisha sasa hivi baada ya punde kidogo, mwaka alio ondoka duniani Khadija ummul mu'minin radhiyallahu anha. Khadija aliondoka duniani kabla alhijra bi 3 sinin, kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min Makka ila Madina kwa miaka 3. Kwa ibara nyingine, baada ya kutimilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10 ndipo akaondoka Khadija radhiallahu anha. Kwa hivyo akizungumza Ummul Mu'minin Aisha kwamba hakumuona, hamaanishi hakumuona kwa macho, bali anakusudia ru'yat idrak. Ndio maana imekuja katika baadhi ya riwaya zingine ya hadithi hii, wama adraktuha qat, wala sikumwahi. Sikumwahi kwa maana sikuweza kuishi naye na kufahamu kwamba yeye ni mke na mimi ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa baada ya kalima hii aendelea kubainisha Aisha radhiallahu anha sababu zilizompelekea kuwa na ghera juu ya Khadija zaidi. Kulikuwa kuna wanawake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakeze kama tulivyotaja Hafsa na wengineo, lakini kilichomfanya Aisha akawa na ghera zaidi kwa Khadija kuliko wengine ni hii ibara ambayo ameitaja hapa Aisha. Asema walakin kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama yukthiru dhikraha. Hii ndio sababu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akimtaja kwa Khadija radhiallahu anha zaidi kushinda mke mwingine yoyote miongoni mwa wakeze. Na dhikri iliyotajwa hapa, iliyokusudiwa hapa na Aisha, sio kutajwa kwa jina. Yani si kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akikithirisha kusema Khadija, Khadija, Khadija. Hamaanishi hivyo. Amaanisha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yukthiru min thanaiha wa madhiha, alikuwa Mtume yumsifu Khadija sana. Ndio maana kumtaja kila akikaa humtaja Khadija, humkumbuka Khadija, humsifu Khadija radhiallahu anha. Na kama itakavyokuja hapa mbele maelezo, wakati mwingine akichinja kichinjo mnyama mbuzi au kondoo, halafu akimpeleka akimkatakata, kisha akiganyiza zile nyama kuwapelekea waliokuwa marafiki zake Khadija. Na hii ndio mahali shahid ya kuwekwa hadithi hii katika mlango huu. Akichukua nyama baada ya kuikata, kumchinja mnyama, akiwapeleka waliokuwa sawahib au halail khalail Khadija, waliokuwa marafiki zake Khadija radhiyallahu anha. Na Mtume alikuwa anawajua fulani rafiki yake Khadija, na yule ni rafiki yake Khadija, na yule rafiki yake Khadija, akitumana kupelekewa nyama ambayo ameichinja juu ya kichinjo kile. Sasa hii ndio sababu iliyomfanya Aisha radhiallahu anha ikawa ghaira yake juu ya Khadija ni kubwa zaidi kushinda wanawake wengine wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Khadija kama tunavyofahamu katika tarikh Hiya awwalu zawji nabii sallallahu alayhi wasallam au awwalu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam bil jam', ni mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khadija binti Khuwailid bin Asad bin Abd al-Uzza bin Qusay, na yuwakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nasaba kwa babu huyu anaitwa Qusay. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nasaba yake kuna babu aitwa Qusay, na Khadija radhiallahu anha kadhalika katika nasaba yake kuna babu aitwa Qusay, na hapo ndipo wanapokutana katika nasaba, kwa maana ya kwamba nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na nasaba ya Khadija ni nasaba moja kupitia kwa babu aitwa Qusay, na wote wawili wanamalizika kwa Adnan. Katika wakati wa jahiliya wanasema baadhi ya sahaba radhiallahu anhum, Khadija alikuwa na jina lingine zama za jahiliya akiitwa At-Tahira. Jina lake Khadija wakati wa jahiliya kanat tud'a At-Tahira, aliye safi, aliyetakasika. Baada mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-Islam, ndipo jina hili la Khadija likaanza kuibuka likajulikana, na ndilo ambalo sasa hivi linanukuliwa katika riwayat. Kama tulivyotaja kifo chake radhiallahu anha, aliondoka duniani kabla ya hijra kwa miaka 3 au baada ya bi'tha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Baada ya kueleza sababu kwa nini alikuwa na ghaira zaidi kwa Khadija, asema radhiallahu anha, wa rubbama dhabaha ash-shat. Sasa aeleza miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakimjaza au yakimfanya Aisha radhiallahu anha kuwa na ghaira zaidi. Asema wa rubbama dhabaha ash-shata, na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja mbuzi. Sha katika lugha ya Kiarabu ni tamko linalomaanisha ghanam, na ghanam katika lugha ya Kiarabu ni jinsi ambayo inakusanya ndani yake wanyama wawili. Ma huma? Al-kharuf wal-ma'iz. Al-ma'iz ni mbuzi, wal-kharuf au ad-da'an kondoo. Wote hawa wawili katika lugha ya Kiarabu wanaingia chini ya tamko la asha. Kwa hivyo nikisema shat katika lugha, fi lugha al-arabia ni mbuzi au kondoo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akichinja mbuzi au kondoo, thumma yuqatti'uha a'dha'an, kisha kondoo yule au mbuzi akimkata vipande vipande. Thumma yab'athuha ila sadaiqi Khadija, alafu akiwagawanya zile sehemu za mbuzi au kondoo kuwapelekea marafiki zake Khadija. Sadaiq jam'u sadiqa, waliokuwa rafiki wa Khadija radhiyallahu anha. Na hapa ndipo mahallu shahid. Farubama qultu lahu, na mimi huenda wakati mwingine nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuwafanya hivyo, namwambia ka an lam yakun fi dunya illa Khadija. Angalia ghaira ilipomfikisha Aisha radhiyallahu anha mpaka ilifika marhala gani? Ilifika mpaka marhala ya Aisha radhiyallahu anha kusema ka an lam yakun fi dunya illa Khadija. Ya Rasulullah, wewe wafanya hivi, wamsifu Khadija kwa wingi, wamtaja Khadija kila wakati, wamkumbuka, na mpaka wachinja mnyama na kumkatakata kuwapeleka kwa marafiki zake Khadija, kama ambaye huna mke mwingine katika dunia hii isipokuwa Khadija. Kaan lam yakun fi dunya illa Khadija, kama ambaye dunia hii huna mke isipokuwa Khadija. Mtume sallallahu alayhi wasallama fayaqul, yumjibu Aisha radhiallahu anha kwa kumwambia innaha kanat wa kanat. Khadija radhiallahu anha alikuwa na alikuwa. Hii takrar ya kana ni ishara ya kuonesha zile khasail, zile fadhaili alizokuwa nazo Khadija ni nyingi, mpaka zimekuja hapa bil ibham, ni kwamba ni nyingi, unaweza kufikiria zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitaja. Khadija radhiallahu anha alisimama na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wakati mgumu, wakati wa shida, wakati alipopigwa vita mwanzo wa Uislamu fi ardhi Makkah, na mnaelewa ule uzito na ugumu Fi awwal alislam, vile walivyokuwa Waislamu wakidhalilishwa na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akioneshwa maonevu na udhalilifu kutokamana na kufaru Makka, sanadidi Quraish. Lakini Khadija radhiallahu anha qamat ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam binafsiha wa jahiha wa maliha, akasimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kwa nasaba yake. Alikuwa na nasaba kubwa miongoni mwa Makuraish, hakuwa ni mtu hivi hivi duni, bali alikuwa ni mwanamke aliyekuwa na nasaba ya juu. Ndio maana tukataja masala ya Qusay katika makabila ya Quraish, nasaba ya juu. Pamoja na hivyo, alikuwa ni mwanamke aliyekuwa akiheshimiwa mno mle Makka kwa ajili ya mali yake na nguvu alizokuwa nazo katika mji wa Makka. Kwa hivyo kuna mengi ambayo Quraish hawakuweza kuyafanya kumfanyia dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ya kuweko na Khadija kwamba ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa akimhami Mtume, alikuwa akimsaidia na kumkinga Mtume alayhi salatu wasalam kutokamana na kaidi na vitimbi vingi vya Makuraish. Ndio maana akaeleza Aisha, innaha kanat wa kanat. Kwa hivyo ile takrar imekuja kwa sababu ya takrar alfadhail. Fadhaili ni nyingi, ndio maana akazitaja kwa ibara hii ya innaha kanat wa kanat. Baada ya hapa akasema wa kana li minha walad. Na miongoni mwa fadhaili za Khadija nyingi ni kuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kutokana na Khadija nikawa nimepata watoto hawa wangu wote niliowapata. Akusudia kwamba auladi nabii sallallahu alaihi wasallama wote walizaliwa na Khadija maada man Ibrahim, isipokuwa Ibrahim peke yake ndiye aliyezaliwa na Maria al-Qibtiyya, lakini watoto waliobakia wote wa kiume na wa kike, Abdullah na Al-Qasim kabla yake mama yao ni Khadija, na watoto wa kike wote Zainab wa Fatima wa Umm Kulthum wa Ruqayya, wote mama yao ni Khadija. Ndio maana ya kusema wakana li minha walad. Na walad katika lugha ya Kiarabu ni tamko linalokusanya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Lugha ya Kiarabu fasaha kabisa. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Kwa hivyo aulad chini yake kuna dhakari na untha. Ikiwa kusudia watoto wa kiume peke yake utasema abna, useme aulad. Ingawa imezoeleka katika ulimi wetu kusema kwamba walad ni mtoto wa kiume au aulad watoto wa kiume, lakini sio Kiarabu fasaha. Ufasaha wa Kiarabu ni ukisema walad ni aweza kuwa mtoto wa kiume au wa kike. Ukisema aulad wanaweza kuwa ni watoto wa kiume au watoto wa kike. Muttafaqun alayh. Ikaja katika riwaya nyingine, wa in kana la yadhbahu shaa fayuhdi fi khalailiha minha ma yas'uhun. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyotanguliza nyuma, alikuwa akichinja nyama huyo mbuzi, lakini hapa imekuja riwaya kwa Hamza. Pale nyuma amesema wa rubbama dhabaha shata kwa ta marbuta. Hapa riwaya ya pili, wa in kana la yadhbahu shaa kwa Hamza. Ma alfarq? Tariq. هاي من يعرف الفرق بين الشاة بالتاء الشاء بالهمزة؟ قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة رعاء الشاء أو رعاء الشاء بالتاء. Imekuja zote riwaya mbili, hamza na ta. الفرق أمين؟ الفرق نعم. أيوة محاولة نعم. المفرد والجمع، أيهما مفرد أيهما جمع؟ أحسنت، أيوة محاولة جيدة. هاي amejaribu kijana Tariq. Sha bita marbuta mufrad, sha ikija na hamza ni jamu, jamu ya sha. Jamu ya sha katika lugha ya Kiarabu ina jamu mbili, ina jamu ya sha bil hamza na jamu ya shiyah. Sha na shiyah zote mbili ni jamu ya shat. Kwa hivyo wa in kana la yadhbahu sha, na wakati mwingine alikuwa akichinja mbuzi wengi, ndio maana yake. Fayuhdi fi khalailiha, kisha mbuzi wale baada ya kuwachinja na kuwakatakata Akiwatumiliza na kuwapeleka kwa marafiki waliokuwa karibu zaidi na Khadija. Khalail jam'u khalila, nyuma sadaiq jam'u sadiqa, hapa khalail jam'u khalila. Na khalila katika lugha ya Kiarabu ni rafiki aliye wa ndani, karibu zaidi mno. Na mara nyingi kwa mtu marafiki hawa huwa si wengi, mmoja au wawili au watatu, labda wakiwa wengi zaidi. Wale marafiki wa karibu mno wa mtu wanaitwa khalail au khalil, yule aliye karibu na mtu. Na Allah, katika Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa manabii kuna manabii ambao amewachagua kwamba ni khalil, na miongoni mwao ni Ibrahim alayhi salam, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Na wanazuoni wanatuambia miongoni mwa manabii waliofika katika sifa hii, sifa ya khulla, khulla ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wawili peke yao. Mmoja ni Ibrahim, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, wa thani man Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada dhalika qal minha ma yasauhun, halafu wale wanyama aliokuwa akiwakatakata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwaganyiza kwa rafiki zake Khadija waliokuwa karibu, alikuwa akiwachinja wanyama ambao watakaotoshea wale marafiki zake, akiangalia kama marafiki ni wawili au watatu. Kwa hivyo yuwachinja wanyama ambao watakuwa nyama ile akiiganyiza kwa wale waliokuwa marafiki wa karibu zaidi na Khadija itakwenda kuwatosheleza. Maana ya ma yasauhunna, maana yake ni nyama ambayo ilikuwa ikiwatosheleza waliokuwa marafiki zake Khadija radhiallahu anha. Riwaya nyingine yasema, wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, kana idha dhabaha shata, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapochinja mnyama, imerudi tena kwa mufrad shata, yaqulu, alikuwa akisema arsilu biha ila asdiqai Khadija, pelekeni nyama hizi kwa marafiki zake Khadija. Zote hizi riwaya zinakuja kwa lafzi mbalimbali ili kuonesha kwa saraha, ushahidi wa wazi kwa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akikusudia kutumana ile nyama kwa kwenda kwa rafiki zake Khadija. Si kwamba ilikuwa iwapeleka sadaka tu, la, anakusudia kwamba hii nyama iende kwa fulani na fulani na fulani, na kusudio maalum ya kufanya hivi kwa ushahidi wa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuwakirimu waliokuwa rafiki zake mkewe Khadija radhiyallahu anha. Riwaya nyingine ya mwisho yasema qalat istadhanat Halatu bint Khuwailid. Hii riwaya nyingine inanyongeza hapa. Katika riwaya hii ya mwisho inaeleza sasa Mtume alayhi salatu wasalam kuwakirimu waliokuwa karibu na mkewe Khadija. Hizi riwaya zilizopita walikuwa marafiki zake. Hii riwaya inayokuja ni ushahidi wa kuonesha ukarimu na ihsan kwa walio karibu na mkeo. Mkeo ameondoka duniani, bado yuko hai, ana watu walio karibu naye, ana dadake, ana khale yake, ana amati yake, ana fulani, ana fulani, miongoni mwa wake na waume. Wale pia kadhalika wanakirimiwa hata akiondoka duniani. Bado dadake mkeo bado amebaki na ile alaka ya kwamba wewe ulikuwa ni mume wa dadake. Ile alaqatul musahara inapelekea katika ikram na inapelekea katika husn al-ishra alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotufundisha. Ndio maana asema wa fi riwaya, na hii riwaya iko katika Sahih al-Bukhari, asema istadhanat Halatu bint Khuwailid. Siku moja dadake Khadija aitwa Hala bint Khuwailid, Khadija aitwa Khadija bint Khuwailid, alikuwa na dadake aitwa Halatu bint Khuwailid. Sasa siku moja alikuja kubisha katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipobisha ukhtu Khadija, maelezo yakaja mbele, ukhtu Khadija, na hii ni ziadatu bayan, atfu bayan, ni atfu ya kueleza huyu Hala alikuwa ni nani, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa'arafa istidhana Khadija, kule Hala kubisha katika nyumba ya Mtume na kusema kwamba mimi nataka kuingia, naomba ruhusa ya kuingia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, au ile istidhan alivyokuwa kibisha Hala radhiyallahu anha. Fa'arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallama akajua vile alivyokuwa akibisha Hala kwamba huyu ni dadake Khadija, kwa ile istidhan, kwa vile alivyokuwa akiomba idhini ya kuingia. Mtume akatambua kwamba huyu ni mtu fulani ambaye ni dadake Khadija. Fartaha lidhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallama, tamko hili limekuja kwa riwaya mbili. Riwaya ya kwanza bilha, fartaha, Mtume sallallahu alaihi wasallama akajawa na furaha, Mtume akajawa na pambazuko, roho yake ikaingiwa na furaha kubwa, na akatulizwa na akafurahi kwamba huyu aliyekuja ni dadake Khadija aliyekuwa mke wangu radhiallahu anha. Riwaya nyingine tamko hili limekuja kwa ain, fartaa lidhalik, na fartaa linatokamana na arrawu au arru', na arru' ni faza, faza wal ham. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiwa na hali fulani ya kama huzni. Kwa hivyo hili tamko moja lakini limebeba maana mbili. Ukilisoma kwa ha, maana yake ni kwamba Mtume alijawa na furaha, na ukilisoma kwa ain ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijawa na hamu na huzni. Pale pale akamkumbuka Khadija radhiallahu anha, roho yake ikaingiwa na aina fulani ya huzni na hamu. Na maana zote mbili hizi zimepokelewa katika hadith sahih ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Nawawi, fartaha huwa bilha, wa fil jam'i baina sahihain lilhumaidi fartaa bil'ain. Na ingelikuwa bora zaidi An-Nawawi rahimahullah kueleza kwamba hii riwaya ya al-ain fi sahih al-Bukhari kabla ya kusema al-jam'i baina as-sahihain. Tayeb. Kwa hivyo baada ya kufurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasimama akasema, Allahumma ya Rabbi halata. Tariq amesoma halata bil fath, Halata bint Khuwailid, na nuskha tulionayo katika vitabu hivi ni Halatu bint Khuwailid, na riwaya zote mbili zipo. Kwa riwaya ya fatha aliyosoma Tariq katika nuskha alionayo, Allahumma Halata bint Khuwailid, itakuwa maana ya itakuwa i'rab ya hala ni maf'ulun bihi mansubun bi fi'lin mahdhufin. Halata ni maf'ulun bihi mansub bi fi'lin mahdhuf, kuna fi'li ambayo ni mahdhuf, na fi'li ambayo mahdhuf ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama ambaye alikuwa yuwasema Allahumma ij'alha, ya Rabbi mjalie huyu aliyekuja ni Hala bint Khuwailid. Kwa hivyo Allahumma ni fi'l amr litalab, ij'al fi'l amr litalab, ha maf'ulun bihi mansub maf'ul awwal, Hala maf'ul thani. Hii i'rab ya fatha ambayo katika nuskha hii aliyosoma Tariq. Katika nuskha hii tulionayo ni halatu bidhamma, na i'rab ya halatu itakuwa ni khabar limubtada'in mahdhufin taqdiruhu Allahumma hadhihi halatu, ya Rabbi huyu aliyekuja kubisha ni Hala. Hadhihi mubtada, halatu khabarun limubtada'in mahdhuf bintu Khuwailid. Tumefahamiana nafikiri kwa i'rab zote mbili. Kwa hivyo zote mbili zipo, unaweza kuisoma kwa fatha ukasema halata, na unaweza kuisoma kwa dhamma ukasema halatu, kama tulivyo ilivyo katika hii nuskha tulionayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie huyu aliyekuja, na hivi alivyobisha, mimi ninavyomjua huyu ni dadake Khadija, ya Rabbi mjalie huyu ni Hala binti Khadija. Au amemfahamu kwamba huyu ni Hala, kwa hivyo amwambia Allah subhanahu wa ta'ala huyu aliyekuja ni Hala binti Khadija, kwa hivyo faakrimha Hala, Allahumma Hala binti Khadija. Mbele kuna dua mahdhuf, na dua iliyokusudiwa na Mtume kwa kauli ya kwamba hii ni kwa dhamma, itakuwa dua aliyokusudia Mtume ni maombi ya kusema fa akrimha, mkirimu ya Rabbi huyo aliyekuja kubisha katika nyumba yangu. Maneno haya ambayo tumesoma ikhwan, yote haya yanasimamisha ushahidi wa masala mawili. Swala la kwanza ni lile ambalo tumelitanguliza ya kwamba katika Uislamu Muislamu atakiwa kuwakirimu waliokuwa rafiki, waliokuwa masahibu, waliokuwa wakaribu wa mkeo. Na swala la pili ni Muislamu atakiwa kadhalika kuwakirimu waliokuwa karibu na mkeo. Kwa hivyo sio marafiki peke yake, bali hata wale waliokuwa karibu nao, dadake mkeo, amati yake, khalati yake, hata ikiwa mkeo ashaondoka duniani. Yote haya mawili yamethibitishwa kwa hii hadithi, kwa riwaya zote ambazo tumezisoma. Sasa tuje tudondoe baadhi ya fawaidi zingine ambazo zinafungamana kadhalika na maneno haya ambayo tumeyasoma. Faida ya kwanza, hadithi hii inatufundisha dalili ya kwamba man ahabba shay'an akthara min dhikrihi. Hii dalili, hii hadithi inasimamisha ushahidi wa kwamba yule apendaye kitu, basi jambo lile au kitu kile anachokipenda atakuwa yuwakitaja kwa wingi na yuwakisifu kwa wingi. Ushahidi wa tamko hili au ibara hii niliyosema, ushahidi wake ni hadithi hii. Ukipenda kitu utakuwa ni mwenye kukitaja kwa wingi. Ukipenda kitu utakuwa ni mwenye kukisifu kwa wingi. Ushahidi wa maneno haya ni hii hadithi ambayo tumeitaja. Kaif? Ni pale aliposema Aisha radhiallahu anha, walakin kana yukthiru dhikraha. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akikithirisha kumtaja Khadija radhiallahu anha ummul mu'minin, na maana ya kathrati dhikri kama tulivyosema ni kathrati almadhi wa thana. Kwa hivyo hadha dalil ala anna man ahabba shay'an akthara min dhikrihi. Na sisi kila Muislamu ndio maana tukaambiwa tukithirishe kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akthiru min as-salati alayhi. Ma al-hikma fi dhalik? Li'annahu yajib alaina an nuhibba an-nabiy sallallahu alayhi wasallama akthara min hubbina li ayi shay. Kwa sababu ya kwamba tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallama zaidi ya mapenzi yetu juu ya kitu chochote. Nuhibbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama akthar, na ndio maana tumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama akthar bisalati wasalami alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Dalili yake ni maneno haya. Kadhalika miongoni mwa fawaid zinazotokamana na hadithi hii ni kwamba wanazuoni wanasema hadithi hii fihi thubutul ghira. Hadithi hii ni dalili ya kwamba ghira kwa wanawake ipo, wa annaha ghairu mustankarin wuqu'uha, na kwamba ghira hiyo kuwepo ikitoka kwa wanawake si jambo ambalo linakatazwa wala si jambo baya kwa ghera kupatikana kwa wanawake, ghera ya mwanamke juu ya mke mwenziwe, wala si vibaya ghera hiyo kupatikana kwa wanawake walio bora. Maana hakuna wanawake walio bora kushinda wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kina Aisha, lakini alikuwa na ghira. Kwa hivyo ikiwa ghira ilipatikana kwa waliokuwa bora miongoni mwa wanawake, ina maana ya kwamba ghira ile ikipatikana kwa wanawake walio dunahunna, walioko chini yao, hapana lawama zaidi, mimbabi aula. Ilipatikana kwa wanawake waliokuwa bora ambao ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallama, seuze wale ambao wapo chini yao katika fadhila na katika manzila na katika daraja. Hivi basi mwanamke halaumiwi anapokuonesha ghira ya kwamba ana ghera juu ya mke mwenziwe, halaumiwi mwanamke wala hatiwi makosani akaambiwa Mbona una ghera, una ghera ya kitu gani? La, la yustankar dhalik ala almar'a. Haya maneno, hii speaker ya nje iko wazi. Ikiwa speaker za nje ziko wazi, nafikiri nikimaliza leo darasa nitapata mabruki nyingi sana. Nitapata message utaambiwa Sheikh tunataka, niko live eh? Haya. Utaambiwa Sheikh tunataka darasa kama hizi ziendelee. Ikhwan, wanazuoni wanasema, na haya maneno ambayo nimewasomeni ni maneno nimeyanukulu, ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika Fath al-Bari, sharh yake ya Sahih al-Bukhari. Asema hadithi hii ni dalili ya kwamba, dalili ya thubut al-ghira, ni dalili ya kuthibitisha ghira kati ya wanawake, wa annaha ghairu mustankar wuqu'uha min fadilati an-nisa, na kwamba ghira hiyo inapotokea kwa wanawake walio bora haikatazwi, wala si jambo baya, wala si jambo la kukemewa au kulaumiwa. Fadlan amman dunahunna, basi seuze wanawake walio chini yao. Ghira ni maumbile ya mwanamke. Na Aisha radhiallahu anha maneno haya aliyosema ni dalili ya haya tuliyosema. Maneno ya Aisha si dalili, si hoja. Hoja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hoja ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kwamba annahu lam yazjurha, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam lam yunkir ala Aisha hadhihi alghira, kwamba hakumkataza Aisha juu ya ghira hii. Akamwambia Aisha, mbona wewe unaonesha ghira sasa juu ya Khadija? Alitambua Mtume alayhi salatu wasalam kwamba haya ni maumbile ya wanawake. Akasema Aisha maneno haya aliyosema yote, ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallama ma ghirtu ala Aisha, bali alimwambia Mtume neno zito, amwambia ka an lam yakun fi dunya illa Khadija, kama ambaye hakuna mwanamke duniani isipokuwa Khadija. Ni ibara nzito amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini Mtume hakujibu ibara hii. Mtume hii ibara ili ni swali au ni ibara yuisema Aisha ala wajhi taajubi na ala wajhi alghira, yueleza kama ambaye yuwashangaa kwa sababu ya ghira imempelekea mpaka akasema ibara hii. Lakini hii ibara itizame katika uslub na fitna na fahamu na busara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na hikma yake. Ibara hii Mtume hata hakuiangalia, hakumwambia Aisha wako wanawake wengine au naam, hakuna mwanamke mwingine kama Khadija, hakusema hivyo. Mtume alayhi salatu wasalam hii ibara akaiacha kando, akaanza kuelezea fadhaili za Khadija na khisal za Khadija zilizo nzuri, kwa sababu yatambua kwamba haya ndiyo maumbile ya wanawake. Faida nyingine kadhalika ambayo tunaiokota katika, tunaidondoa katika maneno haya na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba man ahabba mahbuban ahabba mahbubatihi wama yataallaqu bihi wama yushbihu. Ibara hii nimeinukulu, nimeisomeni, nimeisoma kwenu hivi kama nilivyoinukulu kwa Al-Hafidh Ibn Hajar kadhalika. Ni ibara Ibn Hajar katika Fath al-Bari. Aendelea kusema Al-Hafidh Ibn Hajar miongoni mwa faida za hadithi kwamba man ahabba mahbuban, anayempenda mtu au anayependa kitu, ahabba mahbubatihi, atapenda kadhalika vile anavyovipenda yule ampendaye. Mimi ikiwa nampenda ndugu yangu hapa Ali Kaha, ikiwa nampenda kwa dhati, basi kadhalika nitapenda vyote anavyovipenda Ali hafidhahullah ta'ala. Ndivyo itakavyokuwa, hivyo ndivyo ilivyo. Nitapenda vyote anavyovipenda, wama yataallaqu bihi, na vyote vinavyohusiana naye, wama yushbihuhu, na vyote vinavyofanana naye. Na hadithi hii kadhalika ni dalili ya haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Khadija radhiallahu anha mapenzi ya dhati, Na ndio maana ahabba mahbubatiha, akawapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wote waliokuwa ni marafiki wa Khadija, pamoja na yote alivyokuwa akivipenda Khadija, na mpaka dadake Khadija radhiallahu anha Hala binti Khuwailid, Mtume alayhi salatu wasalam alimpenda. Alipobisha mlango akaomba kwamba huyu awe ni Hala, au kwamba huyu ni Hala, amomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi akrimha. Na hivi ndivyo ilivyo sisi ikiwa tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala budda limuhibbi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yuhibba mahbubati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wadai kwamba wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lazima upende vilivyokuwa vipenzi vya Mtume alayhi salatu wasallam. Na ibara hii ni raddi nzito kubwa sana kwa Mashia Ar-Rafidha. Hii ibara niloitamka na hii ibara tunayoelezea ni raddi iliyo nzito kubwa ya wazi ala man? Ala Shia Ar-Rafidha. Limadha? Kwa sababu wanadai annahum yuhibbuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wanadai kwamba wanampenda kwa dhati Mtume alayhi salatu wasalam, halafu huku wanavitupilia mbali na kuvikanusha na kuvichukia, bali hata kuvilani vile vilivyokuwa vipenzi vya dhati vya Mtume alayhi salatu wasalam. A'dhamuha wa akbaruha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa amekaribia kumfanya khalili wake, laula anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khalilur rahman, lau kama si Mtume alayhi salatu wasalam kuwa ni khalilur rahman, Abu Bakr radhiyallahu anhu angekuwa khalilu nabii sallallahu alayhi wasallam, kipenzi kikubwa cha Mtume alayhi salatu wasalam. Fakaifa yaliqu biman yaz'um au yad'i mahabbata an-nabii sallallahu alayhi wasallam wala yuhibbu mahbubatihi? Ma yaliq. Wa hadha hubbun kadhib wa za'mun batil, ma yastaqim. Rad ala kull man yaz'um mithl hadha alhub. Ndio maana nasema wama yataallaqu bihi mahbubat an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Aisha kana nabii alayhi salatu wasalam yuhibbuha hubban azima, kwa hivyo la budda an nuhibba Aisha wa kull ma yataallaq bin nabii sallallahu alayhi wasallam. La tunawajibika kadhalika kuvipenda vyote ambavyo alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akivipenda. Kadhalika hadithi hii ikhwani inasimamisha hoja na dalili ya kwamba anna alghira idha waqa'at min an-nisa la yu'akhadh 'alayha. Kwa ibara ya Al-Hafidh Ibn Hajar anasema musamahun lin-nisa la uqubata 'alayhin. Ghira ikitokea kwa wanawake, kuna baadhi ya vitu au mambo ambayo wanayafanya inatokamana na ghira. Kuna baadhi ya maneno wanayasema yanatokamana na ghira. Sasa yale maneno wayasemayo huenda yakawa maneno yale ndani yana makosa, sheria imewasamehe, sheria imewasamehe. Musamahun linnisa fala tuakhadh almar'a fi hali ghiratiha, anapokuwa katika hali ya ghira, si wakati mwingine, anapokuwa katika ile hali ya ghira imemvama, akakupa maneno, yale maneno hata kama ya makosa, basi sheria huwa yale maneno yale huwa yanasamehe. Ikiwa sheria yameyasamehe yale maneno, basi maana yake ni kwamba wewe kama mume ni aula zaidi kumsamehe mkeo, aula, wala usiatie maanani yale maneno, wala usimchukulie mkeo kwa yale maneno ayasemayo anapokuwa katika hali ya ghira. Maneno haya Au naam, maneno haya na ibara hizi ushahidi wake unatokamana na hizi hadithi. Hii hadithi ambayo nimeisoma hasa pale aliposema Aisha, kaan lam yakun fi dunya illa Khadija, kama ambaye duniani huna mke mwingine isipokuwa Khadija. Hii ni ibara. Bali kuna ibara nyingine ameitamka Aisha nzito zaidi, ambayo ibara hii lao angaliitamka Aisha katika siyaki nyingine, katika context nyingine sio ya ghira, angelikuwa katika makosa na Mtume alayhi salatu wasalam angalimkosoa. Lakini nabii sallallahu alayhi wasallam sakat, alinyamaza, walam yazjurha, wala hakumkataza kwa yale aliyosema. Wanazuoni kutokamana na hivyo alivyofanya Mtume wakasimamisha hoja na dalili ya kwamba mwanamke husamehewa kwa yale ayasemayo ya makosa wakati ghira inapomvaa. Sikizeni maneno aliyosema Aisha. Aliyasema An-Nawawi hakuyaweka, lakini mimi nitawasomea. Baada ya kusema Allahumma Hala bintu Khuwailid, katika Sahihi al-Bukhari kuna maneno ya kukamilisha hadithi hii. Akasema Aisha, faghirtu, baada ya Mtume kusema Allahumma Hala bintu Khuwailid, hapa ndipo aliposimama Nawawi. Katika Sahihi al-Bukhari inaendelea inasema faghirtu, Aisha asema mimi nikangiwa na ghera. Baada ya kuvamiwa na ghera, faqultu, nikasema ma tadhkuru min ajuzin min ajaizi Quraish, watakia nini ewe Mtume kumtaja huyu mwanamke mzee miongoni mwa vizere vya Quraish? Ajuz min ajaizi Quraish. Sikiza hii ibara, watakia nini wamtaja taja huyu mwanamke miongoni mwa wanawake wazee, wanawake ajaiz wa Quraish? Hamra ash-shidqain, mwanamke ambaye anzeeka mpaka mashavu yake yakawa hayana tena uzuri wowote, ni meupe au ni mekundu, lakini ni ule wekundu wa mtu kuzeeka. Qad abdalaka Allahu khairan minha, mwanamke mzee wa Kikureishi miongoni mwa wazee wa Quraishi ambaye amezeeka na ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia mwingine ambaye ni bora kuliko yeye. Mshasikia haya maneno? Haya ni matamshi aliyatamka Ummul Mu'minina Aisha kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam baada ya Mtume kusema Allahumma Hala bint Khuwailid. Mtume akisikia amemzungumza Khadija radhiallahu anha kwa kumsifu au kwa sifa ya naqs? Jawab, kwa sifa ya naqs. Akampa sifa ya uzee, ajuzun min ajaizi Quraish. Akampa sifa nyingine ya naqsi, akamwambia hamraa ashidqain. Na sifa nyingine ya tatu akajipa yeye ubora juu ya Khadija, akamwambia Mtume qad abdalaka Allahu khairan minha, Allah amekujalia mke mwingine bora kuliko yeye. Kama yeye ni ajuz, mimi ni shaba. Kama yeye hamraa shidqaini, mimi ni mzuri zaidi kuliko yeye. Mtume alayhi salatu wasalam hakumkosoa Aisha katika maneno haya, bali alimrekebisha katika ibara yake moja peke yake ambayo imekuja katika riwaya zingine isiyokuwa ya Bukhari. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ummul Mu'minin Aisha, amezungumza ibara tatu: ajuzun min ajaiz Quraish, hamraa ash-shidqaini. Ibara ya tatu ikasema qad abdalaka Allahu khairan minha. Hizi mbili za kwanza Mtume hakuzijibu, kama vile ambavyo hii hakujibu kaan lam yakun fi dunya ila Khadija, akaitupilia mbali. Na hizi mbili kadhalika Mtume akazipuzilia mbali.
Akaijibu hii ya mwisho ya tatu, akamwambia Aisha, ma abdalani Allahu khairan minha. Haya madai ya kwamba Allah amenipa bora kuliko yeye si kweli. Allah bado hajanipa aliye bora kushinda Khadija bado. Kwa maana kwamba Khadija yupo juu bado. Na ndio maana kupitia kwa hadithi hii na hii hadithi iliyo nyuma, jam'un min ahli alilm, taifa min alulama, wamesimama na kauli ya kwamba Khadija hiya afdalu nisa'i ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa haya maneno kwamba Khadija radhiallahu anha ndiye aliyekuwa mke bora zaidi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote, kama ambavyo Maryam alikuwa mke bora miongoni mwa wanawake wa Bani Israili. Na wakatoa ushuhuda anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala biisnadin hasan qala fuddilat Khadija ala nisa'i ummati kama fuddilat Maryama ala nisa'i kama fuddilat Maryamu ala nisa'i alalamin. Amefadhilishwa Khadija juu ya wanawake wote wa umma wangu kama alivyofadhilishwa Maryam juu ya wanawake wote wa ulimwengu mzima. Na wanawake wote wa ulimwengu mzima kuna qaid ala nisa'i alalamin illa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya juz sehemu ya kwanza ya hadithi hii. Juz ya kwanza ya hadithi hii inaondoa juz ya mwisho ya hadithi. Nafikiri tumeeleweka vizuri ikhwan. Kwa hivyo hapa ndipo tulipopata dalili ya kwamba ayasemayo mwanamke wakati wa ghera hachukuliwi kisheria, na ushahidi wake ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakumkosoa. Siku Ummul Mu'minin Khadija alipomzungumza mmoja katika wakeze Mtume alayhi salatu wasalam kwa namna, kwa njia ya tanqis kama hivi, lakini haikuwa katika sabili al-ghira, Mtume alayhi salatu wasalam akamkosoa Ummul Mu'minin Aisha. Na Aisha alitoa ishara tu, alitoa ishara ya kwamba kuna mke mmoja katika wakeze Mtume alikuja. Mtume akauliza nani aliyekuja? Aisha radhiallahu anha akatoa ishara kwamba huyu aliyekuja ni mwanamke yule mfupi. Kama sijakosea bado katika dhakira yangu alikuwa ni Sauda. Ha? Safia. Safia au Sauda? Safia? Hai. Safia, ha? Sauda. Hai. Ikhtalafa alulama. Ikhtalafa alulama. Asante. Kwa hivyo tatafuta kauli rajih. Mimi nimesahau pia kidogo. Tayeb ikhwan. Sasa basi Aisha radhiallahu anha akampa ishara Mtume alayhi salatu wasalam anna alladhi jaat alqasira, yule mfupi. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'i albahri lamazajathu. Ewe Aisha, umetamka neno ambalo lau lingalichanganywa na maji ya bahari, neno lile lingechanganyika na maji ya bahari likapotea katika bahari. Lile neno lingelichanganyika na maji ya bahari namna yalivyo mengi maji ya bahari, lakini lile neno lingelichanganya maji ya bahari likabadilisha rangi yake. Na Aisha hakutamka neno, bali alitoa ishara. Na hii ni kuonesha anna al-isharata tuqamu manzilata alqaul, kwamba ishara inasimamishwa katika manzila ya maneno. Wakati mwingine huna haja ya kusema, ishara peke yake ishaeleza wewe umesema nini. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosoa na kumrekebisha Ummul Mu'minin Aisha kwamba hivi ulivyofanya na haya uliyosema ni maneno ambayo ni mazito. Naam. Naam. Safia? Ahsan. Ahsan. Jazakallahu khair. Safia. Barakallahu fik. Tunapokea adhana al-isha alafu tutaendelea mbele inshallah taala.
Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wab'ath maqama mahmudan. Hii faida ambayo tumetaja ikhwan, ndio faida ya mwisho ambayo tunamaliza nayo hadithi hii, kwamba ile tasarruf au yale maneno ambayo ayafanyayo mke au tasarufu yake kadhalika anavyofanya katika hali ya ghira, basi sheria imetufundisha kwamba haichukuliwi. Na hii ni risala muhimu kwa waume kwamba wanatakiwa an yatajawazu hanati azawjat, wasiwachukulie wake zao kwa yale makosa makosa ambayo yanatoka kwao kutokamana na hali ya ghira, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanamke anaweza kuzungumza maneno mengi, maneno saa nyingine ni mazito, maneno makali, aweza hata pia kwa kutukana, hasatan labda akijua kwamba umenuia kwenda kuoa mke wa pili, ile nia peke yake ataanza na hadithi innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo ukae tayari, uwe na subra, usikize mawaidha yake mwanzo mpaka mwisho. Akishamaliza alafu usikizane naye kwamba inshallah mambo yatakuwa khairi. Ni pagumu ikhwan, lakini tunahimizana. Ndio maumbile yao ambavyo alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar, kwa sababu ya jibilla, kwa sababu ya maumbile ya mke. Imeshawahi kuletewa mashtaka. Bwana mmoja ananiambia mke wake amemsimamia mashtaka makubwa asubuhi, pita maneno, na kisa na sababu kwamba mkewe jana yake usiku aliota kwamba ameoa. Aliota kwamba hiyo, kwa hivyo hiyo ni ndoto peke yake. Sasa ikaleta balaa. Kamwambia mumewe, mimi sikuota isipokuwa kuna mambo ndio maana nikaota. Idhan ma nuakhidh an-nisa ikhwan. Na tusipokuwa uangalifu na maneno haya ambayo nimeyataja, inaweza kupelekea kuvunjika kwa nyumba nyingi. Inaweza kupelekea kuvunjika kwa nyumba nyingi sana. Maana mwanamke katika hali ile, anapokuwa katika hali ya ghera, anaweza kuzungumza, kutamka maneno hata kufikia tamko la talaka. Anaweza kufikia akakusukuma mpaka katika tamko la talaka, akakwambia basi niwache, nipe talaka. Na wewe kama maneno haya huyajui, basi unaweza kuangukia pahala pabaya, ukafanya mambo ambayo baadaye ukajuta. Walata hina manas, wakati ambao baadaye majuto hayatakuwa na msaada wowote. Tumebakisha hadithi moja ikhwan, tumalize mlango huu, na kwa kuwa hadithi hii kadhalika imeshikana na haya tunayozungumza, naomba kwa ridhaa zenu inshallah taala, labda tuongeze kama dakika 4 hivi tutaweza kusoma hadithi hii, tuelezee angalau kwa mukhtasar, maana haina pia nayo maelezo mengi, bali ni kujumlisha yale ambayo tumeyataja katika anwani. Kwa hivyo tunasoma hadithi nambari 345. Tafadhali Tariq, nukmil albab ili tuweze kumaliza mlango inshallah taala. Naam.
أحسن الله إليك. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه في سفر، فكان يخدمني، فقلت له: لا تفعل. فقال: إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا آليت ألا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. متفق عليه.
Ahsant, barakallahu fik. Hadithi hii ikhwan, ameweka hapa Imam Nawawi hadithi ya mwisho katika mlango wake huu ili kuthibitisha ile sehemu ya mwisho ya anwani. Mwisho katika anwani hii alisema Nawawi rahimahullah, wasairu man yundabu ikramuhu, na wengine wote ambao tumehimizwa na sheria na Uislamu tuwakirimu.
Wengine wote waliobakia, kando na wazazi wawili, kando na wale tulio karibu nao, kando na mke, waliobakia wengine wote kadhalika tumehimizwa na Uislamu kuwakirimu. Man hum haula? Ndio hii hadithi ameiweka hapa Imam Nawawi ili kutupa ishara yani nani hawa ambao wengine tuliohimizwa kuwakirimu na wengine tuliohimizwa kuwakirimu kutokamana na hii hadithi ambayo tutaisoma na kuisherehesha hivi punde sasa hivi, ni ahlu alilmi wal fadl, walio na ilmu, walio na fadhila juu yetu, tumehimizwa kuwakirimu. Mwalimu wako yoyote aliyekusomesha ana fadhila juu yako ya ilmu aliyokupa, kwa hivyo mkirimu. Mwalimu aliyemsomesha mwalimu wako kadhalika ana fadhila juu ya mwalimu wako, kwa hivyo kadhalika anastahili kukirimiwa na kufanyiwa ihsan wa halumma jarra. Hadithi inasema ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kharajtu ma'a Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, mmoja katika sahaba wa Mtume maarufu min al-mukthirin fi riwayat al-hadith, katika wale wanaopokea hadithi kwa wingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ulamai sahaba, katika wanazuoni wa sahaba, wana ilmu nyingi, wana hadithi nyingi ambazo wamezipokea kutoka kwa Mtume wetu salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na isitoshe Anas bin Malik alikuwa ni miongoni mwa waliomfanyia kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimman khadama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe Anas asema khadamtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, nimemfanyia kazi Mtume alayhi salatu wasalam miaka 10. Asema Jarir bin Abdullah asema nilifuatana na Anas bin Malik siku moja safarini, fakana yakhdumuni Anas asema nilitoka pamoja na Jarir bin Abdullah safarini, fakana yakhdumuni, Jarir bin Abdullah al-Bajali akawa yuanihudumia mimi Anas. Na Jarir bin Abdullah ni mkubwa wake kwa umri sana ukilinganisha na Anas bin Malik. Anas hapa wakati huu akiwa bado ni kijana, Jarir bin Abdullah al-Bajali hapa ni mtu mzima. Lakini walipotoka safarini na Anas, akaanza kumhudumia Anas safarini. Faqultu la, Anas asema nikamwambia Jarir bin Abdullah, nikamwambia la taf'al, usifanye hivyo, usinihudumie. Mathalan yamkaribisha chakula, mathalan yamwekea viatu vyake, mathalan yamfanyia hivi, yamfanyia hivi wakiwa safarini. Ili hali Jarir bin Abdullah al-Bajali ni mkubwa wake kiumri sana. Sasa ilikuwa kulingana na vipimo vya Kiislamu wanavyovijua sahaba kama hivi Jarir bin Abdullah, ni kwamba Anas bin Malik ndiye ambaye alikuwa yuwafaa kumhudumia Jarir kwa sababu ya ile tofauti ya umri, huyu ni mdogo na huyu ndiye mkubwa. Ndivyo alivyofahamu Anas bin Malik, lakini Jarir bin Abdullah akawa na ufahamu mwingine, kuna makusudio mengine aliyokusudia. Ndio haya akamwambia inni qad ra'aytu al-ansara, mimi niliwaona maansar, tasna'u bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'an, niliwaona maansari wakimhudumia Mtume alayhi salatu wasalam, wakiyafanya haya kwa mtufanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maansari wengi, anakusudia hata wewe pia Anas nilikuona. Anas min al-ansar. Ndio maana Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi hadithi hii akaiweka chini ya kitab Manaqibi al-Ansar, na wa min jamili al-munasabat, katika munasaba mzuri sana. Au acha tutakuja kuambia mbele kwa sababu ya wakati umekwenda mbele, maana ni munasaba unaofungamana na masala ilmu al-hadith. Kwa hivyo asema Jarir, mimi niliwaona maansari wengi wakimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakifanya mambo kama haya kumfanyia Mtume sallallahu alaihi Alihi wasallam. Asema alaitu ala nafsi, kwa hivyo mimi ndio maana nikaapa, nikajichukulia ahadi juu ya nafsi yangu. Alaitu inakuja bimaana al-ila, wal-ila bimaana al-halif wal-yamin, ni kama ambaye nimeapa nikachukulia ahadi juu ya nafsi yangu, an la ashaba ahadan, ya kwamba sitofuatana na yoyote, minhum, kutokamana na hawa ansar, illa khadamtu, isipokuwa nitamfanyia kazi. Kwa maana ya kwamba nimechukulia ahadi nafsi yangu ya kwamba yoyote ambaye nitafuatana naye miongoni mwa ansar, kwa sababu ya kuhudumia kwao, kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wao kadhalika wanastahiki mimi niwahudumie. Liannahum akramu man yastahiqu al-ikram wa liannahum ahsanu ila man yastahiqu al-ihsan, hum kadhalika yastahiquna man yukrimuhum wa man yuhsin ilayhim. Na wao kadhalika wanahitaji, wanastahiki yule ambaye atawakirimu, kwa sababu wao wamemkirimu yule anayestahiki kukirimiwa, na wamemfanyia ihsani yule anayestahiki kufanyiwa ihsani. Ndio kutokamana na hapa wanazuoni na mashekhe na walimu wote wanastahiki kufanyiwa ihsani na wastahiki kufanyiwa fadhila kwa sababu ya yale walioyabeba na yale walioyafanya. Ilmu ni ihsan, na ilmu ni fadhli na sharaf na manzila, na ni urathi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya hilo, yule anayefundisha ilmu ile kadhalika na yeye anastahiki kupewa ikram na kupewa sharaf kama hivi ambavyo tulivyotaja. Na Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia sote min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Na nimepata ujumbe hapa kwamba mmoja katika ikhwa ameomba kutiliwa dua katika hali ngumu ya kisiha. Allah subhanahu wa ta'ala wape Waislamu wote asiha atama wal afia, na waondolee kila Muislamu aliye na balaa na dhiki, amuondolee dhiki hiyo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.